Roho wa Mungu, tunakupenda Bwana, tunakupenda. Tumekuja tena kwa upya. Huu ni mwaka mwingine wa 2025. Neema yako Bwana imetusaidia. Unaijua mioyo yetu jinsi ilivyo. Tunanyenyekea kwako kama neno lako linavyosema na kutufundisha kwenye sura ile ya 40 ya kile kitabu cha Isaya. Umesema, watulizeni watu wangu mioyo yao, watulizeni, watulizeni. Lakini pia umefundisha mwenyewe kwenye Isaya sura ya 30 mstari wa 15. Umesema na nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini ndiwe ambaye ulimvusha Israeli katika ile bahari ya Shamu wakati akiwa na utulivu wa ndani. Jioni ya leo ninaomba Baba, weka utulivu ndani ya mioyo ya watu wako. Weka utulivu. Siku ile Bwana uko nyikani pamoja na wanafunzi wako, kabla ya kuwapa watu wako chakula, neno lako linasema uliwaambia wakina Petro, waketisheni watu chini. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu aliye hai, huyo aliyekuja na moyo wake na mahangaiko ya mambo ya maisha yake, weka utulivu ndani yake. Weka utulivu Bwana. Ndani ya utulivu wako kuna amani. Ndani ya utulivu wako kuna furaha. Bila kujali anapita mazingira ya namna gani. Kama Daudi alivyosema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Akasema, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Naomba weka utulivu wa ndani. Weka utulivu wa ndani. Tunataka tukujue Roho Mtakatifu, tuelewe unavyotuongoza, unavyotembea na sisi katika siku hizi za mwisho, katika kila hatua, katika jina la Yesu aliye hai. Na sisi tunakuahidi Bwana ya kwamba tuko tayari, kwa sababu tuna kiu na wewe, tuongoze na kutusaidia. Wako watu wengi umesema na sisi ukituonyesha unavyowaleta katika kongamano hili. Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Unajua namna ya kuwahudumia, unajua namna ya kutuhudumia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kanisa mpigie Bwana Yesu makofi ukisema amen, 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 amen. Amen. Ongeza tena, sema amen. Oh, sijakusikia bado, sema amen. Wale walio na shauku na Bwana mwaka huu sema amen. Wale wanaojua Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili yetu sema amen. Amen, amen. Asante sana, asante sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Asante sana. Mungu ni mwema tena, ambaye ametujalia kuweza kupata nafasi ya kuwa na kongamano la Roho Mtakatifu na maombi kwa mwaka wa 2024.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa, na tunapoanza naomba nikuwekee utangulizi wa mambo haya machache ambayo yatatusaidia sana namna ya kwenda kuanzia siku ya leo, siku ya kwanza, mpaka ile siku ya kuhitimisha, siku ya tarehe 1 mwezi wa 12, siku ya Jumapili. Hili ni kongamano la Roho Mtakatifu na maombi. Katika utumishi Mungu aliotupa, katika utaratibu aliotupa Mungu, ni kongamano la 4. Mwaka kwa mwaka tumekuwa tukifanya kongamano la namna hii kwa msaada wa Bwana. Tunamshukuru Mungu vile ambavyo amekuwa mwema akitusaidia sana. Kongamano letu la kwanza tulifanya mwaka 2021, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria, tukiwa pale katika kanisa la KKKT pale Cathedral mjini mwaka 2021. Na jambo lingine ambalo ningetamani uweze kulielewa, kongamano hili haliko katika mfumo wa dhehebu moja. Ni kongamano kwa ajili ya mwili wa Kristo ambalo Mungu ametuongoza kuwa nalo, na ndio maana wewe utaona wakati tunaendelea, kwa sababu kuna watu mbalimbali watakuwa wanafika mahali hapa, sio KKKT peke yao, kutoka katika madhehebu mbalimbali, lakini pia kuna watumishi wachungaji kutoka kwenye madhehebu mbalimbali ambao pia wametupa taarifa ya kwamba watafanikiwa kuweza kuhudhuria kwenye kongamano hili, na watumishi wengine mbalimbali kutoka kwenye sehemu mbalimbali na huduma mbalimbali kwa neema ya Bwana, ikionyesha kwamba ni kusanyiko la watu wa Mungu kama mwili wa Kristo kwa ajili ya kuweza kusikia neno ambalo Roho Mtakatifu anasema na kanisa katika siku za mwisho. Kongamano hili linapoweka utangulizi huu ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa Roho Mtakatifu. Ili jambo nimekuwa narudia karibu kila mwaka kwa wale ambao wamekuwa wanakuwa pamoja nasi. Ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa Roho Mtakatifu katika kuliandaa kanisa la Mungu kuwa tayari kwa uamsho unaokuja ambao utapita kila mahali kuanzia kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja binafsi kabla ya unyakuo wa kanisa. Na ninapoendelea ni kuhimiza hili jambo la muhimu sana. Naomba utulivu, utulivu, utulivu kabisa, kwa sababu tuko mbele za Bwana. Ikiwezekana kama kutakuwa hakuna sababu ya kutoka nje, usitoke kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaelewa sema ameni basi. Ah, sijakusikia, sema ameni basi. Sijakusikia vizuri, sema ameni basi. Ongeza tena, sema amen. Asante sana. Kwa hiyo mtoto akipiga kelele tusaidie, tumtulize, abaki kule nje. Na sehemu ya lengo mojawapo ni hili hapa. Kwa nini kongamano la Roho Mtakatifu? Kwa nini kongamano la Roho Mtakatifu? Shika hili jambo, litakusaidia utakapokuwa unaona mambo yote yanaendelea mahali hapa, kwa sababu Mungu atawafungua watu. Mungu amesema nasi, amezungumza nasi. Kwa wale ambao wako tayari, maisha yako yatabadilika kabisa jumla. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaelewa sema amen. Sijaona bado watu wenye kiu, sema amen. Sehemu mojawapo ya lengo ni kumtambulisha Roho Mtakatifu kimfumo.
Kumtambulisha Roho Mtakatifu kimfumo kwenye ngazi ya maisha binafsi ya Mkristo. Kumtambulisha Roho Mtakatifu kimfumo kwenye ngazi ya maisha binafsi ya Mkristo. Na tunapoendelea, Roho Mtakatifu atakuwa anapita anatuhudumia, anapita anatuhudumia. Atakuwa akiwafungua watu, atakuwa akisema nao neno la maisha kibinafsi, atakuwa akikupa majibu ya maswali yako ambayo ulikuwa nayo wakati unakuja kwenye kongamano. Ataendelea kuwaokoa watu. Ndio maana una muda wote utakao kuwepo hapa, omba ile hali ya utulivu wa ndani, utulivu wa ndani, kwa sababu ule utulivu wa ndani ndio utakao kusaidia uweze kusikia anachokisema. Jambo lingine ambalo tutaenda nalo hatua kwa hatua, tutakuwa tunapata muda mrefu wa kuomba, tunapata pia na muda kwa ajili ya neno. Kwa hiyo hakikisha unatoka nyumbani unajua kwamba huku naenda kuomba, naenda kuomba, na tutakuombea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tutakuombea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Upako wa Roho Mtakatifu unapokufunika, utaomba bila kuchoka. Utaomba, kwa sababu kuomba bila msaada wa Roho Mtakatifu ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Neno linafundisha, linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Yeye atakuwa akiongoza kila kitu. Roho Mtakatifu anajua kwamba hili ni kongamano lake, anajua, yuko huru nalo. Na ndio maana wewe zingatia yale maelekezo tunayokupa. Tumeona saa nyingine unapofundisha namna hiyo mapepo yanaanza kulipuka kule nyuma. Tunawaambia watu tunza utulivu, weka nidhamu. Ukiona mtoto anapiga kelele hakikisha unamdhibiti kwa vyovyote vile. Tunakuwa wakali kwa sababu kuna aina ya upako haufanyi kazi mpaka mazingira fulani yametengenezwa. Nisikilize vizuri wapendwa katika Bwana. Nafahamu masuala ya upako wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio upako, ila yeye anao upako. Kuna ngazi za upako. Kwa mfano, kuna ngazi ya aina 6 za upako. Kuna upako unaweza ukaupata kwa kufunga tu, ambao ndio kwa sehemu kubwa huwa tunategemea sana kwenye kanisa, kwa sababu kuna semina unafunga na kuomba ukitegemea kwenda kupata upako ili uweze kufunguliwa vifungo ulivyofungwa. Hilo ni jambo jema na la maana kabisa. Lakini kuna aina ya upako unategemea nidhamu. Unategemea nidhamu. Ukiona kuna kiongozi amekupanga huduma amesema tunaomba wewe ukae hapo, useme hapa na mimi nimezoea kukaa hapa. Hapana. Kuna aina ya upako unategemea mpangilio. Kuna aina ya upako huwa hufanyi kazi wakati watu wanapiga piga story na wenzao. Haufanyi kazi. Mmekaa hivi mbele za Bwana, mtu anamsemesha mwenzake pembeni. Anaongea nini? Kwa nini? Kwa sababu hakuna ile hofu ya Mungu ya kwamba Mungu yuko hapa, nataka kumsikiliza. Ndio utaona mtu yuko ndani ya semina anatoka vile anavyojisikia, simu yake iko tu wazi, ikiita tu unaona huyu ananyanyuka anaenda. Ndani ya kongamano utashangaa mambo mapya, hatutavumilia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tuko serious, tunataka msaada wa Roho Mtakatifu. Kama unaelewa kidogo sema amen. Asante sana, naona mnanielewa. Sema tena amen. Rudia tena, sema tena amen.
Nilienda wakati fulani mahali fulani, nguvu za Mungu zimetufunika hivi mpaka kule nyuma. Roho Mtakatifu anapita anahudumia watu na watu wa praise wametoka kuimba. Ghafla dada mmoja akawa yuko hapo anapiga piga kelele. Na mchungaji tena kule nilikuwa nimealikwa. Mchungaji yuko pembeni huko na viongozi wengine wa kanisa. Nikanyosha mkono nikasema, wewe dada wewe, nyanyuka kwenda nje. Mkristo wao. Nilisema nenda nje, nyanyuka sasa hivi nenda nje. Walikuwa hawajawahi kuona. Kiela huko. Nikasikia wale mama wanaambizana baadaye kesho yake. Maana wakati nimwambia nenda nje, nikakuta mchungaji anasema, mtumishi huyo hana akili nzuri. Nikasema nimesema nenda nje. Mimi si ndio kiongozi wa madhabahu sasa. Nimesema nenda nje. Akanyanyuka akaenda nje, akamsaidia. Alipotoka nje, ndani kukaingia ukimya. Roho Mtakatifu akaanza kuhudumia watu. Akaanza kuhudumia watu. Unajua ninachokuambia? Acha mazoea. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananimiza hapa. Acha mazoea. Na wasikia watu, kuna watu wanasema sisi tumezoea kufanyaga semina hivi. Acha mazoea, acha mazoea. Acha mazoea. Acha. Roho Mtakatifu hajawahi kuzoeleka. Ukiona umemzoea sio Roho Mtakatifu, ni kitu kingine. Nikasikia siku ya pili wanaambizana, mtumishi yule aliyekuja mkali, mkali, ukileta mchezo ni mkali, mkali. Wanaambizana. Kwa hiyo wakawa wanaambizana, hata hao watoto weka nje, humu ndani watu hawataki utani, wanajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo wakifika wanaomba, nguvu za Mungu zikawa zimetufunika, watu wanahudumiwa, wanafunguliwa kulia na kushoto. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu amepata nafasi. Mazingira, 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 mazingira. Tunapoanza, andika kichwa hiki. Andika. Naomba zingatia, fungua moyo wako. Andika. Omba, andika hivi ndio kichwa hicho. Omba kwa machozi. Omba kwa machozi. Ukimwambia Mungu, andika hivyo hivyo. Omba kwa machozi. Ukimwambia Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Omba kwa machozi. Ukimwambia Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Kwa maana nyingine, omba Mungu akujaze. Tunaanza kongamano hili, mimi nataka niwaambie wazi kabisa, bila Roho Mtakatifu hatutafanya kitu chochote. Hakuna kitu kitakachofanikiwa. Hakuna kitakachofanikiwa. Hakuna. Kwa nini tunaanza na kuomba kwamba Roho Mtakatifu tujaze na nguvu zako kwenye maisha yetu? Kwa sababu ndio tunaanza. Ufungue kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Fungua pale, fuatana na mimi, nina mambo kama matatu hivi ya muhimu. Zingatia, zingatia. Bwana yuko katikati yetu. Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mwalimu David Sedekia, karibu sana, karibu sana. Barikiwe sana na Bwana. Matendo ya Mitume ile sura ya pili, sura ya pili. Yes.
Sura ya pili. Angalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Mpaka ule mstari wa 4. Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Kanisa, kama umepata, naomba nikusikie ukisema amen. Sijakusikia vizuri, sema amen. Asante sana. Anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4 unasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Pale anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Naomba rudia kwa nguvu, sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Rudia tena kanisa, sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini nakwambia rudia? Rudia tena, sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Rudia mara ya mwisho, ni jambo la kiroho. Sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Asante sana. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Cha kwanza nilichotaka ukione pale, anasema wote wakajazwa, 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 wakajazwa. Neno la namna hiyo la kujaa linaloonyesha kujaa, kama unaandika utalikuta tena kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 8, kwa sababu ni mbele yake kidogo, sogea tu hapo mbele. Sura ya 4 mstari wa 8, sura ya 4 mstari wa 8, sura ya 4 mstari wa 8. Kama umepata pale sura ya 4 mstari wa 8, anasema hivi 4:8, anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli. Akaanza kuongea nao. Pointi yangu, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Rudia tena nyuma yangu kwa sauti, sema akijaa Roho Mtakatifu. Mmenitia moyo. Sema tena akijaa Roho Mtakatifu. Asante. Angalia mstari wa 31 hapo hapo sura ya 4 mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema hivi: hata walipokwisha kumuomba Mungu, kwa sababu maombi ni mlango wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Angalia, angalia, angalia. Anasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Baada ya kuweka koma, anasema wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Nilichotaka ukione, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Rudia tena kwa uaminifu, sema wote wakajaa Roho Mtakatifu. Safi sana. Rudia tena, sema wote wakajaa Roho Mtakatifu. Ukienda ukiangalia na sura ya 13 hivyo hivyo kwenye mstari wa 9 anasema Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Ukienda ukiangalia na sura ya 4 kwenye mstari wa kwanza anamzungumzia Yesu, anasema na Yesu hali akijaa Roho Mtakatifu. Angalau hiyo mistari inakutosha. Nisikilize. Nisikilize kanisa. Bwana yuko hapa. Tunapozungumza habari za kuomba Roho Mtakatifu akujaze. Tena nimesema sio tu kuomba, mlilie. Nataka nikuonyeshe kwa nini kuna umuhimu na kwa nini ni ombi letu la kwanza, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaomba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Ndio maana hili iwe ni ombi lako la muhimu la kwanza kabisa, kwa sababu Mungu anajua kabisa ya kwamba watu wamechoka kwenye maisha yao. Mungu anajua mambo ambayo watu wanapitia. Wakati mwingine nilikuwa nikikumbuka kwa habari ya kongamano, mzigo ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu pamoja na wenzangu, nilikuwa nalia machozi, niko peke yangu. Niko peke yangu nalia. Muda mwingine naendesha gari nikiona nina Kiumbali kirefu, naona nguvu za Mungu zinanifunika kwenye gari, naanza kulia peke yangu. Nasema asante Yesu kwamba niko peke yangu. Nalia mbele za Mungu. Namwambia Bwana, unataka nini? Nasema nawataka watu wangu. Hizi ni siku za mwisho. Nataka nijaze watu wangu. Nataka niwasaidie watu wangu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mungu anajua mazingira tunayopita, anajua. Mungu anajua hali tulizo nazo, Mungu anajua. Mungu anajua maisha ulionayo, Mungu anajua. Mungu anajua ni changamoto kiasi gani unapitia, Mungu anajua. Mungu anajua kipindi tulichofika kwamba mwanadamu hawezi kufanya maamuzi isipokuwa ametegemea ulimwengu wa roho. Tulikuwa pale Dar es Salaam pale Cathedral ya Azania. Nikawa nazungumza nao neno la Mungu. Mungu akasema waambie ulimwengu umebadilika. Maisha ya mwanadamu yanaamliwa zaidi kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Iwe ni mtu anampenda Mungu au ampendi Mungu. Akiwa ni Mkristo, sasa hivi anategemea zaidi madhabahu kuliko zamani. Akiwa sio Mkristo, ni mpagani, anategemea nguvu za giza. Na sisi tumekutana na watu ni Wakristo, sio story. Tunahudumia watu wengi tu. Mtu mmoja siku moja wakati namhudumia namuombea, wakati naongea naye, Roho Mtakatifu akasema huyu amenikufuru, ameenda sana kwa waganga. Kama uelewi hakikisha muulize. Nikamwambia Mungu ananiambia umeenda sana kwa waganga. Umeenda kwa waganga wangapi? Alikuwa mwazi. Akasema mtumishi, wengi tu. Mkristo. Anasali kanisani. Ndio unamuuliza sasa kwa nini umeenda huko? Nakumbuka akasema sasa kuna wakati nikienda kanisani sawa nasali, lakini sipati ule msaada ambao nilikuwa nautafuta. Manake sijapata nguvu. Unapoenda huko manake umeacha kusali. Anasema kusali na sali. Na kwa Mungu na kwenyewe natafuta nguvu, na huku anasema wasaidiane Mungu. Kinachopungua kimojawapo ni nguvu, nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu watu wanatafuta majibu. Sasa tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu katika kipengele hiki, anasema na Petro akijaa Roho Mtakatifu, anapoonyesha kujaa inamaanisha kuna kiwango. Kama unajifunza, zingatia, zingatia. Kama umeokoka una Roho Mtakatifu ndani yako, lakini haimaanishi kwamba umejaa. Kujaa Roho Mtakatifu maana yake kujaa. Nikiwa nina chombo ninacho nasema humu ndani kuna maji, haimaanishi kwamba yamejaa. Kujaa mpaka tuone yamejaa, yamefika mpaka pale juu, tunasema hiki chombo kimejaa maji ndani. Kwa hiyo unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini hujajaa Roho Mtakatifu. Mimi nataka nikuonyeshe kitu na umuhimu wake. Kuna wengine ndio hawana Roho Mtakatifu ndani yao kabisa. Zingatia hili. Roho Mtakatifu anakaa na sisi katika ngazi tatu tu. Tatu, nisikilize, ndio Biblia inayofundisha. Anakaa pamoja nasi. Pamoja nasi, hiyo ni ngazi ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 ule mstari wa 17. Kule mwishoni anasema maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hiyo pamoja nasi, anakaa na kila mtu. Wewe unafanya dhambi au hufanyi dhambi? Umeokoka au hujaokoka, anatembea na wewe. Anakufuata kila mahali unapoenda. Ukienda kufanya dhambi yupo, haondoki. Hata ukimkosea haondoki, yupo. Ukijificha sirini unafanya dhambi, yuko na wewe pale pembeni. Yupo tu, haondoki mpaka utakapoondoka duniani. Akiwa yuko pamoja na wewe, alafu tunakuombea kwamba Mungu muokoe, Mungu muokoe, maisha anayoishi sio mazuri, Mungu muokoe. Maana wokovu ni mpango wa Mungu, sio jambo la kulazimisha, tena ni neema. Tukiwa tunamuombea, si Roho Mtakatifu alikuwa anamfuatilia kila hatua, anamfuatilia kila hatua. Ataanza kuongea naye masikioni kwamba wewe Joseph, maisha yako sio mazuri, wewe unafanya dhambi, haya maisha Mungu hayapendi. Joseph anaanza kusikia hukumu ndani ya moyo wake. Ndio utaanza kusikia anasema moyo wangu unaniuma, haya maisha yanayoishi sio mazuri. Kumbe Mungu ndio kaongea naye. Yesu alisema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo anaweza akaongea na huyo mtu wakati unamwombea. Ngazi ya pili, Ni ndani yake. Zingatia. Zingatia, nakupa muhtasari wa msingi utakusaidia sana wakati tunaanza hili kongamano. Ndani yako ndio wakati ule tumemwombea Mungu muokoe, Mungu muokoe. Yule mtu anakuja, mchungaji, naomba uniongoze sala ya toba, mimi nataka niokoke, nataka Bwana aingie ndani ya moyo wangu, yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mchungaji anamuongoza, huyu amepiga magoti, akishamuongoza Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Kwa hiyo ngazi ya pili anakuwa ndani yake. Akiingia ndani yake anamfanya kuwa mwana wake, anamfanya kuwa mwana. Na hiyo kule mbinguni wanashangilia kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja anapotubu katika hiyo ngazi. Kwenye hiyo ngazi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, sikilizeni, najua mnasoma Biblia. Ndio neno lile ambalo Yesu alisema, mkiamini mtaweza kufanya sio kazi hizi tu. Akasema mtaweza kufanya hata zile kazi ambazo mimi sikuweza kufanya. Yesu alisema. Wengi wanasemaga itakuwa ni kufua wafu. Sikiliza Biblia, sio kufua wafu. Kufua wafu hata watu wengi tu wamefanya. Yesu pia alifanya, alimfufua Lazaro. Kitu ambacho Yesu alikuwa hawezi kufanya, alikuwa hawezi kwenda kwa Petro kumwambia Petro, nimekaa na wewe muda mrefu sana, sasa leo naomba niingie ndani ya moyo wako nipate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alafu Petro aseme ndio Bwana, ila kweli kabisa ingia ndani yangu. Alafu Yesu aanze kusema sema Bwana Yesu. Yaani Yesu amuongoze Petro sala ya toba, aanze kumwambia sema Bwana Yesu, alafu mwishoni aseme katika jina la Yesu. Ilikuwa haiwezekani, kwa sababu alikuwa bado hajaenda msalabani. Anaelewa kidogo aseme amen. Sema tena amen. Ukinyosha na mkono ni vyema, sema tena amen. Unajua kwamba Mungu anakupenda, amekuletea hili kongamano, sema tena amen. Yesu alikuwa hawezi kuzungumza na mtu namna hiyo. Ndio alisema hiyo kazi ni kubwa, hata mbinguni wanashangilia. Akasema hiyo kazi nawaachia nyinyi. Ndio maana kwenye sura ya 16 ya kitabu cha Yohana akasema yawafaa ninyi mimi niondoke. Ni afadhali kwenu mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja. Namaliza sasa hivi tuweze kwenda kwenye maombi. Mungu akujengee kiu ndani ya moyo wako. Hatua ya tatu ni Roho Mtakatifu juu yetu. Zingatia. Na ukiwa unaandika ni jambo jema, itakusaidia. Kama leo hukubeba sehemu ya kuandika, beba sehemu ya kuandika. Juu yetu ni kwa ajili ya utumishi. Ni kwa ajili ya utumishi. Kwenye Isaya sura ile ya 61 anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Nimekuonyesha ngazi tatu. Ya kwanza pamoja nasi, ya pili ndani yetu, ya tatu juu yetu. Hii ya kwanza ya pamoja nasi yuko na kila mtu, kila mtu aliyeko duniani. Hii ya ndani yetu sio wote, kuna baadhi ambao wamemkubali. Hii ya juu yetu sio wote, kuna baadhi ambao yuko juu yao kwa ajili ya utumishi. Hii ya juu yetu ndo mara nyingi anasema Roho ya Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu anayo majina mengi. Jina la mtu linawakilisha haiba ya mtu. Sawa sawa na Samueli wa kwanza 25:25. Anasema jinsi ilivyo jina lake ndivyo na yeye alivyo. Ndio maana Mungu alikuwa anawakatalia watu kuwapa watu majina ili mradi tu. Unatamka tu jina lolote ili mradi unajisikia. Ndio maana wengine wanawapa watoto wao majina wakiwa madhabahuni. Wanasema ataitwa fulani, alafu kiongozi wa madhabahu ndo anasema nimelisikia la fulani ndio litakuwa la kwake. Kwa sababu ni jambo la kiroho, lina nguvu. Sasa kwenye eneo la jina, Roho Mtakatifu ana majina mengi. Yeye ndiye anaitwa Roho wa kweli. Kila akija na jina anakuja kwa sababu. Kwa mfano akija kama Roho wa kweli ni kwa ajili ya kuja kuifunua kweli ya Mungu kwenye maisha yako. Akija kama Roho wa neema ni kwa ajili ya kuachilia ile neema juu ya maisha yako. Akija kama Roho wa Mungu, soma Biblia utaona anakuja kistaarabu kwenye maisha yako, hakulazimishi. Akija kama Roho wa Bwana, kasome, mara nyingi anakuja na mafuta, anakuja na upako. Kasome kwenye neno, ndio unasoma kwenye Isaya sura ya 61, anasema Roho ya Bwana Mungu. Yale maneno ya Bwana Mungu ina maana, anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yale mafuta ndio nguvu. Nguvu ni maalum. Hapo ni za nini? Anasema hizi ni kwa ajili ya kuhubiri habari njema, kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo. Maana huwezi kuwaganga waliovunjika moyo mpaka Roho Mtakatifu amekuwa juu yako kwanza. Tunapokueleza ya kwamba utapata msaada wa Bwana, kwa sababu tunajua Mungu ametufunika na nguvu zake na utapata msaada wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa narudi kwenye hii ngazi ya katikati, wakati namalizia twende kwenda kuomba. Anasema wakajazwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kuomba akujaze, unategemea tu ile ngazi ya kuwa pamoja na wewe, unategemea tu ile ngazi ya kuwa juu yako. Maana na hii ya juu yako unaweza ukawa Roho Mtakatifu yuko juu yako, unacheza tu kwenye dhambi, unafanya zinaa, unaenda ukitoa mapepo yanatoka kama kawaida, kwa sababu inawezekana. Watu wengi hawasomi Biblia siku hizi, kwa hiyo wanaamini zaidi kwenye kutoka mapepo. Wengi tu. Kwenye hii ngazi ya katikati, akiingia ndani yako, yuko ndani yako, huwa anaingia, maandiko yanaonyesha anaingia kwa kipimo, kwa sababu anamgawia kila mtu kwa kipimo. Ndio maana anazungumza habari za ujazo wa Roho. Kwa hiyo anaweza akawa yuko ndani yako, lakini hajakujaza. Kwa hiyo utakuta sasa unaishi maisha ambayo uko kazini lakini unaonewa. Uko kwenye biashara wanakuonea kila mahali, wewe ni kondoo tu. Sasa kwenye ulimwengu huu ndio huko nataka nikutazamishe. Ukisema uende kama kondoo kila eneo, watakuonea. Na kwenye mazingira tulionayo sasa hivi, unachokihitaji ni nguvu za Mungu na kujazwa na Roho wake. Soma huko ndani kwenye maandiko, nyakati zote watu wa Mungu walikuwa wanapitia mambo mazito. Kila wakati wanakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa ajili ya kwenda kujazwa, wanaongeza nguvu kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu anawajaza, anawajaza, anawajaza. Manake wao wanaenda kama vyombo. Sasa unanielewa kwa wepesi. Wao wanaenda kama vyombo. Wanaenda kama vyombo, wanaenda kama vyombo, na ile kiu ndani yao, kwa sababu kitu cha msingi ambacho unatakiwa uwe nacho kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kiu. Sema kiu. Sema kiu. Sema kiu. Sema kiu. Yesu alisema mtu akiona kiu na aje. Kiu sio imani. Mtu akiona kiu na aje. Mtu mwenye kiu, mtu mwenye kiu ni mpaka ameshibisha kiu yake ndio ananyamaza kimya, ndio anatulia. Wewe ukawa na kiu, unasema una kiu na Roho Mtakatifu, ukaja hapa unahitaji mpaka kufunga uongozwe, unahitaji mpaka kuandika notes uongozwe, unahitaji mpaka kuomba uongozwe. Haiwezekani. Tumezunguka maeneo mbalimbali, unashangaa sana. Kuna maeneo saa nyingine unashangaa unafika kama hivi tu namna hii, unakuta kuna watu wana kiu, yani amekaa kwenye kiti kwanza. Saa nyingine unashangaa mtu anasema mimi sikai nyuma, kule nyuma ni kama simuoni vizuri mtumishi, nataka niende kwenye kiti cha mbele kabisa. Unaona mtu amekuja kwenye kiti cha mbele. Saa nyingine mimi naongea namna hii, nasema Bwana Yesu asifiwe. Maana sehemu nyingine unakuta mtu anakunyoshea kabisa. Nikisema jamani Bwana Yesu asifiwe, na yeye ananyosha hivi. Alafu nikisema Mungu anaweza, utakuta naye anafanya anaweza sana, anaweza wewe mtumishi anaweza. Mpaka saa nyingine mke wangu anasema baba, pale mbele uliweza kuvumilia kweli? Ulimwona yule aliyekaa pale mbele? Saa nyingine namwambiaga Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi. Maana saa nyingine mimi ninapoelezea maneno yeye anatafsiri, yani kana kwamba pembeni yake pale pana mtu ambaye anahitaji maelekezo yale ambayo ya kumwelekeza mtu ambaye nini. Kwa mfano nikisema unajua bwana, nilipoenda pale nikajikuta kama nataka kuchanganyikiwa vile, yeye utakuta anasema anafanya hivi namna hii, ananionyeshea namna hii. Ana kiu. Kama kungekuwa kuna kiti kingine kiko hapa, yule jamaa angekuja kukaa hapa. Jamani, haleluya! Nasema haleluya. Narudia tena nasema haleluya. Kama unataka kiu mbele za Bwana sema e Roho Mtakatifu, ninaomba uniongeze kiu yako kwa jina la Yesu. Oh, ninamwona mtu mmoja anainuka, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yes, imekuwa katika jina la Yesu aliye hai.
Kamparabashala basika ramayanda. Inataka kiu ndani ya moyo wako. Kiu. Mtu akiona kiu na aje, sio imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kiu ni kitu kingine. Kiu ndio ilimfanya Zakayo mtu mwenye cheo. Biblia inafundisha kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19, mtu mwenye cheo aparamie mkuyu bila kujali heshima. Kwa nini? Biblia inasema alikuwa anataka kumuona Yesu kwenye sura ya 19. Alikuwa ana kiu kutaka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Ile kiu yake haikusema kaa tu humo nyumbani, unajua Bwana kama anataka atakujaza, kama hataki basi aende zake. Unakuwa kama wale wadada wanawaambia bodaboda, anatoka hapa Nkuhungu anataka kwenda mpaka wapi kule Chamwino, anamwambia bodaboda na buku, kama hutaki acha. Kijana watu bodaboda sasa unakuta amelainika mara moja, utakuta tunasema fresh, alafu anaanza kuondoka, moyoni anaumia, anapewa buku mpaka kule. Umewahi kuiona hiyo? Wameelewa wachache. Mimi ninachokuambia, Roho Mtakatifu muonyeshe kiu. Tumekuja hapa, muonyeshe kiu. Muonyeshe kiu. Tena nisije nikasahau, Mungu alishaniambia kwamba kwenye mfungo kuanzia hii siku ya kwanza tunaanza mfungo kuanzia kesho. Tunaomba mbele za Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona siwaoni? Jamani, Bwana asifiwe. Sijawaona vizuri jeshi la Bwana. Bwana asifiwe. Sijawaona vizuri. Bwana asifiwe. Hey. Nilikuwa naongea na mke wangu, anasema unasikia nini moyoni baba? Nikamwambia nasikia kifua kimejaa. Yaani kama vile hata ile siku ya kwanza ya Jumapili ningekuwa naweza kuwapata wanakongamano, ningewaambia ile siku ya kwanza tunaanza na mfungo na yenyewe. Akasema hey, hiyo imezidi sasa baba. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zitatufunika hapa na kuhudumia watu. Mungu atafungua watu. Nimeona Mungu akitangaza msimu mpya kwenye maisha ya mtu. Nimeona maisha ya mtu yakibalika. For there is a power in the name of Jesus. Kwa sababu kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen. Wewe hujaelewa bado. Kama unaelewa sema amen. Mwingine anielewi, utaelewa vizuri. Unaelewa kwa nini ninapokuambia sema amen? Sio kibwagizo. Wote waliokuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu, unajua Mungu alichokuwa anakifanya? Alikuwa anawahi kwenye mdomo, anaenda anashika midomo yao, Roho Mtakatifu. Soma huko ndani, nitakuonyesha. Alikuwa anashika midomo yao. Akikujaza Roho Mtakatifu wewe, huwezi kuwa kawaida. Unakuwaje kawaida eti? Umejazwa na Roho Mtakatifu kwa kawaida? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni kiu. Zakayo akakimbilia kwenye mti. Yesu anapita, alikuwa hana hata habari. Kalenda ya mbinguni ilikuwa inasema Yesu ukipita yale maeneo hakikisha unaangalia juu ya mti, kuna mtu nimempandisha. Usiangalie kwenye nyumba, angalia juu ya mti, kwa sababu juu ya mti utamwona mtu ambaye kiu yake imeonekana kimatokeo kwenye mkakati aliyokuwa nao. Si kama unaelewa. Unaelewa kidogo jamani? Sema amen. Sema amen. Usiniambie tu una kiu. Kiu yako imekusukuma kufanya nini? Ndio ninachokuambia. Kiu ya Zakayo ilimsukuma kwenda kuparamia mkuyu. Alikuwa ni mtu mkubwa yule, ana cheo. Kaparamia mkuyu. Wewe unafikiri mchezo? Kiu inakwambia nenda katafute mpaka upate, mpaka ukate kiu yako. Kiu ndio inavyosema. Na upako wa Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Kadri watu wanavyozidi kuwa na kiu, ndio upako unashangaa unajifunua. Unakuwa tayari, upako unajifunua, upako unajifunua. Usipokuwa na kiu, usipokuwa na kiu, kiu ni kama sahani yako kwa ajili ya kwenda kuchota mbele za Bwana. Kiu unayokuwa nayo. Bila upako wa Roho Mtakatifu utaona watu wamechoka, Wakristo wamechoka, wanapita mazingira ambayo wamechoka. Unapita maeneo mengine mpaka watumishi unakuta wamechoka, kila mtu amechoka, familia zimechoka. Nataka nikwambie jioni ya leo, pamoja na Roho Mtakatifu, pamoja na Roho Mtakatifu, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Shandaraba shakatalabashia mantalabashia kandaraba shalamakasia mantoraba sakatalamashi kentelebo sakaramayanda labasi.
Mungu aliniambia wakati anaweka ujumbe wa Roho Mtakatifu ndani yangu, alisema najiinulia kizazi kitakachokuwa hatari kwa adui, nitakachokijaza na Roho wangu Mtakatifu. Alafu Mungu wa ajabu sana, nikasikia ananiambia maneno, nakupa upako kwenye maisha yako, beba huo upako, peleka kwa watu kwenye maisha yao. Mimi nakwambia hichi kitu ninachokwambia ni halisi. Mungu ametupa neema kwa namna ya pekee. Kwa neema yake ambayo Mungu ametupa, tunazunguka mikoa mbalimbali kwenye nchi hii. Tumekutana na watu, watu wana kiu. Angalau kwa miaka kadhaa tunayo matunda tunayaona. Wengine ni wahubiri wanatuambia, wanasema unaona huu moto nimeubeba mtumishi. Hii ni matokeo ya semina ambazo umekuwa unafundisha. Unakuta mwingine anakuambia mtumishi, usione nimejazwa na Roho Mtakatifu namna hii, usione nahudumia watu namna hii. Mimi sikuwa hivi, nilikuja kwenye semina yako nikajazwa na Roho wako, Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, nikasema kwa lugha mpya, mpaka sasa maisha yangu yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ni ile kiu ambayo Roho Mtakatifu ameiweka kwenye maisha ya watu. Jamani, nataka nikuambie, Roho Mtakatifu anaangalia kiu yako, kiu yako, kiu yako, kiu yako, kiu yako kwenye maisha yako itakubadilisha kabisa. Kama unaelewa mpaka kule nje, sema amen. Shandarabashakatalabashia mantaya mantorabo shatalamashia mantaya. Unaelewa nini maana yake Mungu kukaa ndani yako? Unaelewa nini maana yake Roho Mtakatifu kukaa ndani? Sio kawaida. You must change in the name of Jesus. Utabadilika. Umekuja hapa utabadilika, utabadilika kwa msaada wa Bwana, utabadilika, utabadilika, utabadilika. Kama unaelewa sema amen, sema amen. Oh, sema mpaka mbingu zisikie, sema amen. Kanda rabashara bashakata labashia yentarabashanda rabashika ramayanda labaya kanda rabashika ramayanda rabasiko robosika ramayanda labasia mante labasika ramayande lekosika ramayanda lebosike rianda. Unajua fundisho ambalo kanisa ni la msingi kwa kanisa, watu wajazwe Roho Mtakatifu, maisha yao wajazwe. Wakijazwa sadaka wanatoa. Tumewaona wewe, tumewaona watu wanaenda kubeba vitu vyao wanakuja kuleta kwa Bwana. Kwa nini? Si wamemwona Bwana, wamemwona Bwana, wamemwona Bwana. Sisi tuulize hayo maswali, tumeona Mungu akifanya. Unaona mtu anakimbia anaenda nyumbani anachukua milioni 1. Zama hizi milioni 1, eh? Zama ambazo hata jelo huipati bule bule. Mtu anachukua milioni 1 anasema nimeileta mbele za Bwana. Mungu amesema nilete. Hujaomba. Mungu anasema, mtu anasema Mungu amesema nilete hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jazwa na Roho Mtakatifu. Lazima uwe na kiu. Ndio maana nimesema mlilie, lia. Hakikisha unalia kwamba nataka nijazwe na mimi, nataka nijazwe. Wewe ukijazwa, wewe ukijazwa na Roho Mtakatifu, wewe si kuwa kawaida. Wewe si kuwa kawaida hata kidogo. Wewe si kuwa kawaida. Wewe si kuwa kawaida. Wewe si kuwa kawaida. Punguza sauti kidogo. Wewe si kuwa kawaida. Wewe si kuwa kawaida. Wewe si kuwa kawaida. Sijui kama unajua pointi ya pili, kujazwa na Roho Mtakatifu ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Andika hivyo hivyo, usibadilishe na kusomea kwenye Biblia. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Watoto msipige kelele, tuko mbele za Mungu. Nyamazeni kimya, Mungu yuko hapa. Kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Kambara mashalabasika. Mbingu hizo ziko wazi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Usipojazwa, ngoja nikuonyeshe huku. Ngoja nikuonyeshe huku. Ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Maisha haya yanachosha. Yanachosha. Na nyakati tulizo nazo, kila kitu kinachosha. Unatafuta pesa usipati. Watoto wanasumbua. Biashara zinasumbua. Ndoa inasumbua. Kanisani na kwenyewe unashangaa unaona usumbufu tu. Kazini unaona usumbufu. Uende wapi kama sio kwa Bwana? Sisi tutakueleza maneno vizuri tu ambavyo Bwana ametupa tukueleze, kwa sababu hizi nyakati za mwisho lazima uweze kujua Mungu analiandaa kanisa lake kwa ajili ya uamsho ambao unakuja. Hata watu ambao ulikuwa huwategemei kwamba watakuwa wameokoka watabadilika. Wewe watabadilika, kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kubadilisha.
Kujazwa na Roho Mtakatifu ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Andika hivyo hivyo, ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Hiyo mimi nimeipata wapi? Andika hii mistari sasa, afu nitakuonyesha. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 12 na mstari wa 13. Kambara mashalaba sakata ya mandi. Andika hapo, andika hapo, alafu fungue Biblia nikuonyeshe, alafu nikupe mfano, tuingie kwenye maombi. Fungua moyo wako, Roho Mtakatifu atakuwa na kujaza kwa kadri ya ulivyo tayari. Sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 12 mpaka wa 13, andika pia na Matendo ya Mitume hiyo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 18, alafu na Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 20. Sasa mimi naomba nianze na Matendo ya Mitume sura ya 2. Hakikisha unaangalia na Biblia hapo nikuonyeshe, ili usije ukasema amefundisha kitu gani kile. Angalia kwenye maandiko, angalia. Hii ni Dr. Luka ameandika. Aliandika pia kitabu cha Luka Mtakatifu baada ya kufanya utafiti na kufanya safari zake kidogo na Paulo. Angalia sura ya 2 ya hicho kitabu cha Matendo ya Mitume. Angalia ule mstari pale niliokuambia pale, mstari wa 12 na 13. Mungu anawatia watu nguvu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia Mungu anawatia watu nguvu. Kuna watu mlikuja hapa mmechoka kimaisha. Umechoka, ulikuwa unajisikia ndani umechoka. Namsikia Roho Mtakatifu ananiambia ninamtia nguvu unapoendelea kufundisha. Endelea kupokea hizo nguvu za Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Wewe unajijua, unajijua. Pokea hizo nguvu za Mungu. Pokea hizo nguvu za Mungu. Yes Bwana. Pokea hizo nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Mungu anahuisha maisha yako. Anahuisha na hali yako ya kuomba katika jina la Yesu aliye hai. Ule mstari wa 12 pale. Angalia mstari wa 12. Yes. Anasema hivi. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka. Hapa walikuwa wanawashangaa wale waliojazwa na Roho Mtakatifu, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Angalia mstari wa 13, angalia, zingatia. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Sasa unisikilize kidogo hapo. Yerusalemu ilikuwa pia ni kitovu sio tu cha masuala ya kibiashara, lakini pia ni kitovu cha masuala ya kidini na kiibada. Watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya ibada. Roho Mtakatifu alipokuja siku ya Pentecost, Pentecost sio kanisa, ni siku ya 50. Ndio maana zilikuwa zimeshapita wiki saba, wiki saba kwa sababu wiki moja na siku saba, 7 mara 7 49, ilibakia siku moja kufika ile siku ya Pentecost. Roho Mtakatifu alikuja ile siku ya Pentecost mapema asubuhi, ilipotimia tu akaja, kwa sababu achelewage Roho Mtakatifu. Siku hiyo alikuja Roho Mtakatifu. Angalia kilichotokea. Alikuja kama kwenye hiki chumba walikuwa wanamsubiri. Biblia inasema cha kwanza kabla hajawajaza, alijaza kwanza kile chumba. Kwa hiyo kama ni maji, chukulia amekuja kama maji. Alijaza kwanza kile chumba kabla hajamjaza mmoja mmoja. Wakashangaa amekuja kama upepo uliokuja kwa nguvu. Roho Mtakatifu sio upepo. Upepo ni alama yake, kwa sababu unaposoma Biblia kuna maeneo matatu ya muhimu ya kuangalia. Roho Mtakatifu kama Mungu, divinity. Roho Mtakatifu kama mtu, inaitwa personality. Roho Mtakatifu kwa alama zake inaitwa symbols of the Spirit of God. Wengi kwenye kanisa wanafuatilia habari ya alama zake. Humu ndio kunaangukia moto wa Roho Mtakatifu, kunaangukia wingu, kunaangukia upepo wa nguvu, kunaangukia vitu vingi vinaangukia hapa. Wengi wana bezi hapa, hawataki mahusiano naye. Tulichokuja kukuambia kwenye kongamano ni kumpokea mmoja kama mtu na kama Mungu, ili uwe naye kwenye mahusiano naye ya kila siku, aweze kutembea na wewe kwenye maisha ya kila siku, muweze kujibishana naye kwenye maisha ya kila siku, muweze kuongea naye juu ya mambo yako yanayosimu moyo wako. Ndio maana tutakueleza aliyoyafanya kwenye maisha yetu. Hiyo habari imetushawishi, ndio maana tumeshindwa kunyamaza. Tumekuja kukueleza ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia maisha yako. Kama unaelewa kidogo sema amen. Alipokuja ile siku ya Pentecost, akaijaza nyumba yote walimokuwa wamekaa mule ndani. Kama ni maji yamejaza nyumba yote, hauwezi kupona. Yakishajaza nyumba yote, anaanza kumjaza mtu mmoja mmoja. Alipomaliza kujaza nyumba yote, akaanza kufuata mtu mmoja mmoja. Ndio akaenda anajaza mtu mmoja mmoja, manake na mtu mmoja mmoja kwa kadri ya kiu aliyokuwa nayo.
Kiu ni kama sahani yako, ni kama chombo mikononi mwako cha kupokelea mikononi mwa Bwana. Kuna wengine wana visoda vile vidogo vidogo, Mbeya tunaita vindude. Wengine wana mapipa, wengine wana ndoo za lita 10, wengine wana matenki yao. Unapoenda kwa Mungu aliye hai, anaweza akakujaza kulingana na chombo ulicho nacho. Ndio maana unaweza ukaomba kwa Mungu aliye hai, kiu yangu haitoshi Bwana, niongeze kiu. Na kwa kadri ya kiu uliyo nayo, mimi nakwambia Roho Mtakatifu atakujaza maisha yako. Roho Mtakatifu, you become full of the Holy Ghost everywhere in the mighty name of Jesus. Yes, yes, kabisa kabisa. Mwalimu, sijui kama unaona kitu ninachokiona na mimi, mpaka wenzangu wameona na wao pia. Jamani, tunaona moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kongamano hili. Tunaona moto, sisi tunaona moto. Tumeona ni fire, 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 fire. Tumeona watu wakibadilishwa maisha yao. Ndio maana nakuonea shauku katika Roho Mtakatifu. Kama ungejua jambo ambalo Mungu amekuandalia, hata ukiwa nyumbani utakuwa unaomba, uko jikoni unaendelea kuomba, unasema Mungu, ili kongamano lisije likaisha mpaka nimekutana na wewe kwanza, mpaka nimekutana na wewe kwa upya kabisa. Ukiamka usiku wa manane, omba, mlilie Bwana chumbani kwako, mwambie nataka tujenge mahusiano Bwana. Lia kwa machozi mbele za Baba yako, yeye anayekuona kule ndani silini. Mimi nakwambia liko wingu la Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, anaenda kubadili maisha ya watu, anaenda kubadili kabisa kabisa kabisa. Baadaye akawajaza wale watu, ndio wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kwa sababu nilikwambia akikujaza anahamia kwenye kinywa. Ndio utaona mtu anaanza kuongea maneno libo bo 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 bo. Wewe unafikiri mchezo? Wewe unashangaa kinywa chako saa nyingine hakiwezi kuongea maneno yako. Maana yake Roho Mtakatifu ametake over. Ndio maana yake. Kingine, kwa nini anawahi kwenye kinywa? Mtu anayeongea ongea sana unamsikiliza, ana uwezo wa kukutawala. Anapowahi kwenye kinywa chako ni kwa ajili ya kukupa ile mandate kwa ajili ya kutawala. Ndio maana unakuwa na uwezo wa kuongea na maneno yako yanatoka na power. Sema power. Sema power. Umezubaa, sema power. Umezubaa, sema power. Sema power. Bado umezubaa, sema power. Bado umezubaa, sema power. Maneno yako yanatoka na power kutoka kwenye kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ametake over. Unafikiri mchezo ukijazwa na Roho Mtakatifu? You become full. Umejazwa. Sasa hapa wale watu wanatafsiri wanasema hawa watu wamelewa. Nilichotaka nikuonyeshe kujazwa na Roho Mtakatifu ni kulewa. Mimi nataka nikuonyeshaje pale? Wale watu waliokuwa wanawatazama pale wanasema wanadhihaki. Wanasema hawa watu wamelewa, ila wanasema wamelewa kwa mvinyo ambao ni mpya, sisi hatujui. Zingatia, zingatia, zingatia kidogo, zingatia. Biblia ndio imefundisha hivyo. Kwa maana nyingine wanasema tunavyowaona wanavyoongea au wanavyotembea ni walevi kabisa, ila kwamba wamekunywa mvinyo gani? Mvinyo ndio hatujui, ila tuna uhakika kwamba wamefanya nini jamani? Siwasikii. Tuna uhakika kwamba wamefanya nini jamani? Siwasikii. Tuna uhakika kwamba wamefanya nini jamani? Kwa sababu mlevi anaonekana kwa maneno yake. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nasema mtumishi, usizani sikuoni hapo. Nakuona kabisa. Usizani mimi sina hela, ninazo nyingi hata hapa kichwani zipo. Kwa nini utajibishana naye? Si utasema sio yeye anayeongea, bali ni yeye yule aliye ndani yake. Pombe hiyo. Mlevi wanajulikana. Mlevi anapoongea sio yeye anaongea. Kinachoongea ni kile ambacho amekunywa. Tena amekunywa amezidisha kipimo. Jamani, unanielewa vizuri? Sasa Roho Mtakatifu unaweza ukawa naye yuko ndani yako, lakini hajakulevya. Akikujaa wewe, akikujaa Roho Mtakatifu unalewa. Wewe unafikiri rahisi tu unatoka tu huko mbali unasema twende tukafanye kongamano kule. Unafikiri rahisi? Unafikiri umekuja kirahisi rahisi hapa? Roho Mtakatifu wa Mungu aliye akichukua nafasi, anataka ukiongea wewe Emmanuel Nyambo, sio wewe unaongea. Yeye ndio anaongea, anatumia kinywa chako. Roho Mtakatifu anafanya kwa kutumia wewe. Haui wewe, anakuwa yeye kupitia wewe.
Ukiwa unaenda kazini unakuwa sio wewe unaenda kazini, ni yeye anaenda kazini kwa kupitia wewe. Ukiwa unaongea na bosi wako, bosi wako anafikiri anaongea na wewe, kumbe sio wewe. Wewe umepotea ndani ya Roho Mtakatifu, maana umemkunywa Roho Mtakatifu mpaka umejaa Roho Mtakatifu. Yule bosi wako anapoongea na wewe, wewe umepotea, una amani zako kule. Anayeongea na bosi wako sio wewe, Roho Mtakatifu ndio anaongea na bosi wako. Mimi nakwambia bosi wako hawezi kumshinda Roho Mtakatifu, yeye ana nguvu zaidi yake. Kwa hiyo yeye atakusaidia katika mambo yote. Roho Mtakatifu. Ukilewa katika Roho Mtakatifu, maisha kwa maisha hapa tulipofikia yanawafanya watu wachanganyikiwe. Huwezi kutoboa bila kulewa katika Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia unahitaji kulewa. Wewe uone tunakutana sasa hivi na mapepo mapya. Lipepo tu unashangaa la kuzimu limetoka huko linatengeneza kijana na kuwa shoga. Unafikiri vyepesi? Unafikiri tutaondoa kwa kuimba tu praise kwamba you know sometimes my God? Haiwezekani. Lazima uwe na power. Sema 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 power. Mbona mimi nanyosha mkono unyoshi? Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Lazima ujazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Ni kwa ajili ya kukabiliana na hali mpya iliyoko mbele. Ndio maana Mungu hatengenezi kanisa legelege. Ukiumwa tu kidogo kichomi, unatafuta simu ya mchungaji. Paulo anawaandikia Waefeso anasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wewe unalegea maisha haya, unalegea. Unalala usingizi. Wengine naambiaga saa 3 saa 4 tayari unakoloma. Wakikuamsha unampenda Yesu, unampenda sana. Wewe. Hebu mwambie jirani yako amka katika Roho Mtakatifu. Mtikise tikise kidogo, mwambie amka katika Roho Mtakatifu. Mwambie ujazwe na Roho wewe. Mwambie ujazwe na Roho wewe. Mwambie ujazwe na Roho Mtakatifu wewe. Kwa jina la Yesu aliye hai. Jazwa na Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia aliyejazwa na Roho Mtakatifu, mlevi kwani anaangaliaga watu? Haangalii watu. Yeye anaongea tu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu hata ukiwa barabarani, Roho Mtakatifu anakuambia nena kwa lugha kidogo. Hauanzi kusema sijui wananiona, sijui hawanioni, unaanza kuzunguka zunguka hivi. Haiwezekani. Unaanza tu liba baba shanda baba sheka kule pembeni wanaanza kusema kichaa huyu. Wewe una habari na? Kwani unafikiri kichaa ana habari na wewe? Kichaa ana habari na wewe. Kwanza akifika tu hapo anaweza kukuta ni maji yametoka toilet, anakunywa. Hana mpango. Wewe ndio unaanza kusema yatamuua jamani. Mwenzako anakunywa kashashiba, anaenda kula anasema asante Mungu umenipa na maji nimekunywa. Kwamba yana wadudu, wewe ndio yana wadudu kwenye akili yako. Kalewa. Ukilewa katika Roho Mtakatifu, vitu vingi vinakuwa vinaenda. Usipolewa mambo magumu. Hata Petro alikuwa muoga kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu. Usije ukasahau, Mathayo ameandika wakati anawaandikia Wayahudi. Maana mara ya kwanza yule ndo alikuwa mwanafunzi ambaye kimbele mbele fulani hivi tunamuitaga kwenye makanisa, si ndio jamani? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Sasa wakati ule mwingine imetokea Yesu anasema jamani, sasa mnajua nakwenda kuteswa na nini kama ilivyotabiriwa na manabii. Petro alikuwaga mkubwa kwa Yesu kwa miaka 10. Ukifuatilia habari ya mambo ya kanisa alivyokuwa. Alafu Yesu alikuwa mkubwa kwa Paulo kwa miaka 8. Kwa hiyo kutoka kwa Paulo mpaka kwa Petro miaka kama 18 hivi. Sasa siku moja Petro akamwambia Bwana, haiwezekani hayo mambo. Yaani akamchukua Bwana akaanza kumuonya, usirudie tena kuongelea mambo ya msalaba hapa. Unaujua msalaba wewe? Yaani Petro anamuonya Bwana. Kama ungekuwepo pembeni ungemchukua Petro ukisema, we Petro, huyo unayeongea naye ni Mungu katoka mbinguni. Ungemvuta pembeni, katoka mbinguni wewe. Wewe unamkaribia Mungu. Kasome Biblia. Alimuonya kabisa. Nisikusikie unaongelea masuala ya msalaba. Unaufahamu msalaba wewe? Tuachie watu wazima tunaujua. Msalaba ilikuwa laana. Siku moja akamwambia Bwana, Bwana usijali. Wajapokunguwazwa wote, lakini sio mimi. Mimi niko tayari kufa na wewe. Alikuwaga maneno yako tu hapa, yani ya chap chap, hayafiki hata moyoni huko. Yako ukihitaji ameshachomoa anakupa. Watu wanasema huko mimi ni nani? Hao wenzake wakati wako wanajifikiria sasa. Wengine wanasema wewe ni, wengine wanasema hivyo. Baadaye akasema wewe ni Kristo Masihi wa Mungu. Analopoka haraka haraka. Walipotaka kodi walimfuata Petro huyo huyo kama kiongozi fulani.
Siku ile Yesu anakamatwa. Kwanza ile siku ambayo anasema Bwana mimi nitakufa na wewe. Walibishana na Bwana. Nimesoma Biblia pale mpaka Bwana alishindwa kubishana na Petro akasema, nimekunyoshea mikono. Tutakutana kule kwa jogoo atakapowika. Kwa sababu walibishana hivyo. Akasema usijali mimi nitakufa na wewe. Yesu akasema Petro nakwambia utanikana wewe. Haiwezekani. Hao wote wakikukana sio mimi wewe. Wale wengine wakasema hata sisi hatutakukana, ila walikuwa hawajui, ila wanamwiga Petro. Biblia inasema baadaye wakati Yesu ameona Petro anajibu, Petro anajibu, Yesu anajibu, Petro anajibu, Yesu anajibu, Petro anajibu. Yesu akaona atulie, kwa sababu Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Petro akashinda kwenye majibishano. Kikaja kibano, si walikuwa waombi wakati wa kule Getsemane kule. Yuda ameshafika na lile jeshi kwa ajili ya kuja kumkamata. Walikula mbio wote, Mathayo anaandika. Hata Petro aliyesema kwamba usijali tutakufa wote. Alipiga mbio, piu. Mathayo anasema wote wakakimbia. Ungekuwa karibu ungesema Petro, wewe ulisema utakufa naye. Angekwambia achana na mimi wewe. Usinichanganye. Unajua maana ya uhai wewe. Kilichotokea wakati namalizia, alipokimbia alifika mbali, moyo wake ulikuwa wazi. Alikuwa na madhaifu lakini moyo wake ulikuwa wazi. Hakuna mtu ambaye hana madhaifu. Unanisikia ninachokwambia? Ila moyo wako uwe wazi kwa Mungu. Kuna wakati wewe unashindwa, mwambie Bwana kuna wakati wewe unashindwa. Kasome hata kwa Waebrania wale mashujaa wa imani, mstari wa 34 wa kitabu cha Waebrania sura ya 11. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kuna wakati unakuwa dhaifu, hata imani yako inakuwa chini, lakini jitie moyo kwa Bwana kwamba Bwana atanitia nguvu tena, nitainuka, nitaweza tena katika Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana. Baadaye Petro amekula mbio, yuko mbali kule, akakumbuka, aya, hivi mimi sisema nitakufa naye. Lakini kwenda kurudi pale kazi ngumu. Ngoja nisogee sogee tu karibu niwe naotaota moto hapa. Kwa akawa anaota moto. Haendi pale kujichanganya. Wakaja kumuuliza mara kwanza, wewe ulikuwa pamoja naye? Alikana. Alikana. Mara pili wakamuuliza wakasema, wewe na wewe ulikuwa pale mmoja naye. Biblia inasema alikana tena kwa kiapo. Kwa kiapo manake Nakwambia simjui kabisa. Kwa kiapo. Mathayo ndo ameandika, kasome. Ya tatu hiyo. Ya tatu hiyo kuna mmoja akasema, wewe Petro, wewe ulikuwa pamoja naye. Hii ya tatu akaona hapa nikileta mchezo nachukuliwa naenda kuchanganywa naye kule. Aliona kukataa hivi hivi haitoshi, kuapa haitoshi. Alianza kulaani. Unajua kulaani? Balaa gani ili mimi nilifahamiana na huyu jamaa anaitwa Yesu. Anataka chukue maisha yangu mimi. Huyu alikuwa naibu namna hii. Ilipofika siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu akawajaza. Mmoja wapo ambaye alijazwa ni Petro. Ni kama tanki lake limejaa sasa. Kaangalie aliowafuata kwa ajili ya kwenda kuhubiria Injili ni wale waliokuwa wanamwambia kwamba wewe ulikuwa pamoja na Yesu, alikuwa anawakana. Alisema sasa nimerudi niko full. Akaenda akawafuata. Wakati anaongea naye, kasome Biblia inavyosema. Anasema ni nyie mliomtesa Yesu, ni nyie ambao mmemtesa Yesu. Wale watu walichomwa. Alafu akaanza kusema sasa tufanyaje? Akasema muokoke. Rekodi imeandikwa waliokoka watu zaidi ya 3000. Unafikiri kitu chepesi watu 3000 kuokoka? Ile lazima iwe ni nguvu za Mungu aliye hai. Kama unaelewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mstari wa mwisho kabla sijakupa ushuhuda ili tumalize kuomba. Mstari wa mwisho wa Efeso. Mstari mwingine utasoma wewe ni ile sura ya pili mstari wa 15 hadi 18 Matendo ya Mitume, lakini wa Efeso 5:18 naomba niusome. Hakikisha unaelewa mstari, nimalize hapa. Hakikisha unaelewa. Yesu ni mzuri mno, Yesu ni mzuri. Sema ameni, ameni, ameni. Ah, hujasikia wewe, sema ameni, ameni, ameni. Kama uko tayari kwa ajili ya kongamano hili sema ameni, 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 ameni. Waefeso sura ile ya 5, sura ya 5 ule mstari wa 18, 18. Usiondoke, jambo la muhimu sana hapa. Namaliza kwa kifupi sana. Kuna jambo hapa naona Roho Mtakatifu ananiwekea ndani. Waefeso 5:18, nasoma haraka. 5:18 anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe nini jamani? Nasoma huu mstari. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe. Unaelewa maana yake nini? Angalia pale. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Angalia maana yake hapo. Tena msilewe kwa mvinyo ule ambao mkiunywa matokeo yake ni ufisadi.
Bali mlewe, lakini mlewe katika Roho Mtakatifu. Kwa sentensi nyepesi, nimewaruhusu kulewa, lakini kilevi na wachagulia. Au hujaona mistari hapo? Tena msilewe kwa mvinyo, msinywe ule mvinyo ambao mkiunywa matokeo yake ni ufisadi. Kunyweni ule mvinyo ambao ni Roho Mtakatifu. Mimi ninachokuambia hapa, hauruhusiwi kuishi maisha ya kawaida. Unatakiwa ulewe. Unafikiri ni kazi nyepesi kukabiliana na watoto hao wapya ambao wameinuka? Mtumishi mmoja akasema, nashangaa ni katoto kako umekazaa kana miaka 5, kanasema najisikia kumuua babangu. Siku hizi vipo mapepo mapya. Mapepo mapya. Unafikiri utakabiliana nayo kwa fimbo? Mapepo hayasikii fimbo. Utapiga fimbo mpaka upeleke wapi? Lazima nawe uwe anointed, unajazwa na Roho Mtakatifu. Ukimtiisha kwa jinsi ya nje mpaka rohoni unatiisha, kanaona kabisa hey, huyu mama yangu na baba yangu sio kawaida. Yaani sio tu wazazi huku mwilini, mpaka rohoni ni wazazi wanatiisha. We, hiyo sio ya Mungu. Ndio kinachotakiwa. Ujazwe na Roho. Jazwa na Roho. Yaani kueleza ushuhuda. Ukijazwa na Roho huwezi kuwa mwoga. Na kusimia ushuhuda kwa ufupi hapa. Nieleza watu wengine. Nilikuwa nawaambia nilienda kwenye hoteli moja kwa ajili ya kumwekea mgeni wetu mmoja ambaye tulikuwa tunampokea wakati fulani hapa hapa Dodoma mwaka huu. Nimefika pale nikakuta yule dada wa pale mapokezi amenipokea vizuri, lakini kwenye eneo lingine huko ni ile bar, kuna walevi huko wanakunywa. Sasa mlevi mmoja anapiga makelele, ana miaka kama 50 hivi. Mimi nina hela humu, hakuna wa kuniweza. Akaona sasa ustaarabu umemshinda, akatoka kule, akaja mpaka pale reception. Ndio nimeshamaliza hivyo. Akaja pale ananyoshea mkono anafanya we. Yaani ananiamrisha. We. Ukitoka hapo uje huku. Nikasema mimi, akasema wewe mwenyewe, wewe ni sawa na mtoto wangu tu. Sasa anifahamu, ananiamrisha. Nikasema haya nakuja. Nimeendelea na dada, nimemaliza. Baada ya muda tunaagana na dada, namwambia ngoja nimuone yule mzee. Yule dada akasema mlevi huyo hujamuona? Akasema sikaniita, ameniita mwenyewe, ngoja niende. Mimi najua kwamba yeye mlevi amekunywa kile kilevi ambacho kimemfanya we mlevi, si ndio wapendwa? Sema ameni basi. Lakini hajajua kwamba na mimi ni mlevi, ila aina ya kileo ambacho unakunywa ni kingine, alafu ni very genuine, kiko powerful. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, sema Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Kwa nikatoka kule nikaenda. Ile kwenda tunasema njoo hapa, kaniwekea pale na stuli nyingine, kaa hapa, bado ananiamrisha. Nikawa mpole. Baadaye anatoa hela mfukoni, anamwambia we njoo huku, njoo umhudumie huyu. Ungekuwa ungesema mahali hapa sio patakatifu, kwa jina la Yesu natakasa, naondoka katika jina la Yesu aliye hai. Sio kutakasa takasa tu, saa nyingine we nenda pale, pambana navyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watoto wa giza kwenye ulimwengu, sio wa kuwakimbia, unawabadilikia kama simba. Oho, hujaelewa wewe. Kwenye Mithali inavyosema, waoga ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki majasiri kama nini jamani? Kama simba, kama simba. Sio unakimbia kimbia. Ukikimbia kila mahali hata biashara hutafanya. Wakikufukuza kidogo, kimbia. Unasema sio watatufukuza hapa, sio watatufukuza. Yaani wewe ndio baba wa familia sasa. Sio watatufukuza hapa, sio watatufukuza. Yaani wewe uko na hofu tu. Mpaka mke wako anasema sasa baba tutatuliaga lini? Mbona hofu nyingi sasa? Wewe tulia, huyajui maisha wewe. Hey, wewe ulimwengu huu unahitaji power. Ukienda kawaida hata biashara hutafanya. Nilikuwa naambia watu wengine bila power hata kuoa uoi, utakuwa unailisha tu. You know sometimes haijakamilika, you know sometimes hatuendani yule, hatuendani. Unajua hatuendani, nimeona niailishe. Utailisha sana. Dunia hii.
Wewe unafikiri unailisha mwenyewe, kumbe kuna watu wanakupangia. Nilikuwa nawaambia watu kule Dar es Salaam, nikawaambia kwenye hii dunia usifikiri ni salama. Wewe unaweza ukafikiri uko salama hivi. Kuna watu wanaitwa wenye mamlaka kwenye maandiko. Wewe unafikiri uko salama, kumbe kichwa chako ni barabara ya mtu. Wewe unafanya mchezo. Wewe unasema mimi niko salama, niko salama wapi wewe? Changamka, saa nyingine jikungute. Nenda kwenye maombi ya mfungo, tafuta Mungu aliye hai. Unapofunga unafunga na unakuja kugundua uko salama. Nikuja kuambia, unaweza kushangaa kila siku unasema, hey, mgongo unaniuma jamani, katika jina Yesu. Amen, amen. Toka jamani, shetani wewe jamani. Utanyosha maelezo. Dunia hii. Saa nyingine toa sauti, toa sauti, nakwambia, toa sauti. Ukiona kwenye hiyo nyumba watu wengi ni wastaarabu, toka nje, nenda eneo ambalo unaweza ukapaza sauti. Yaambie yale matatizo yako, nimechoka katika jina la Yesu aliye hai. Kisemeshe. Oho, usipojikunguta hivyo ndio wengine unashangaa umaskini unamfuatilia, utafikiri ndio alizaliwa nao. Hakuna mtu Mungu alimuumba awe maskini, hayupo. Umaskini ni kujitakia. Tofauti ya tajiri na maskini iko kwenye fikra zao, na wala sio kwenye umiliki wa vitu vilivyoko mikononi mwao. Fikra zako kwanza, hata kama unavaa ndala, vaa uwe na fikra za tajiri, tutakuona tu. Tajiri na maskini hata kutembea kwao wametofautiana. Hata ungevaa ndala, tembea kitajiri, eh? Tajiri kuna namna anatembea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna namna wewe, kuna namna hata ya kuongea, kuna namna. Sio unajitenga tenga unasema wale matajiri, wale matajiri mimi siwaendei, mimi maskini, si tuliumbwa, uliumbwa kwa maskini, shauri yako. Koma, nenda kakae nao hata kwenye meza moja. Nitawakuta wapi? Wanakaaga mahotelini. Sio hoteli za vichochoroni kule unakokaa, ambako unakuta liglasi likubwa la juisi namna hiyo, wanakuambia jelo jelo jelo. Sasa jamani, sisi wapendwa, tena nyewe tulioko Dodoma, mahoteli yote haya yanajengwa, uingie hata siku moja unabaki tu kusema hapa zamani kulikuwaga msitu, cheki hoteli kubwa, hapa zamani kulikuwaga msitu. We jamaa, amka wewe, mwambie jirani yako amka wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Eti hapa zamani kulikuwaga gumsitu. Hiyo hoteli hata hajawahi kuingia, hataki. Hataki. Anasema sasa nitaingiaje mimi humo? Kweli nitaingia? Yaani wewe mwenyewe umeshajitenga. Ah, we. Changamka katika Roho Mtakatifu. Changamka. Yule mzee nimeenda kule, wakati naongea naye hivi. Yaani unajua kule rohoni ni kama nilikuwa nafanya hivi. Namna hii namsikiliza Roho Mtakatifu, eh? Unapiga tizi namna hii. Si unajua lipo hilo, eh? Yaani anything can happen at any time. Maana yake namsikiliza Roho Mtakatifu, chochote kinaweza kutokea kutoka kule head office wanasemaje? Wewe ghafla nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia, changamka wewe unachelewa. Aliponiambia changamka nikaelewa. Nikasogea kwa yule mzee nikamwambia, mzee, niangalie usoni huku unaona nini? Sasa unajua tunafunikwa na upako. Sema upako. Sema upako basi. Hata kama huna sema upako. Wiki hii utaupata tu, sema upako. Nilipomwambia niangalie unaona nini? Akaniangalia, si unajua na yale macho ya walevi yale. Kama akaniangalia hivi. Alafu baadaye akasema kama upako upako hivi nauona, kama upako upako hivi. Alivyosema kama upako upako, nikamwambia piga magoti chini hapo nikuombee. Nimebadilika. Yesu ndiye alikuwa ananiamrisha. Nimebadilika, mimi ndo naanza kumwamrisha. Nimepiga magoti chini nikuombee. Akapiga chini magoti. Alipopiga magoti, Yesu alikuwa anapiga makelele. Si ndio wapendwa? Semaga amen basi. Sio unasubaa, semaga amen unachangamka basi. Ile wakati amesema naona upako, nimwambia piga magoti. Unajua nilivyopaza sauti pale? Nilipaza sauti nikasema Baba, katika jina la Yesu. Ile eneo lote la ile hoteli pale nikakuta mpaka kule wanasikia sauti, hata ambako sauti ya yule mlevi haikuweza kufika, yangu ikafika. Unaweza kusema sasa mtumishi ustaarabu uliweka wapi? Yeye alikuwa mstaarabu mara ya kwanza? Yeye alikuwa mstaarabu? Eh? Hakuwa mstaarabu. Mimi ustaarabu nautolea wapi? Unakabiliana naye kulingana na jinsi alivyokuja. Ndio.
Amepaza sauti, mimi nikapaza zaidi. Baba, katika jina la Yesu. Kule kwenye vyumba wakasikia. Wakati nampiga pawa akanyosha mikono hivi, mtu mzima. Wewe ndio utajiuliza ujasiri unatoa wapi? Ni mbingu zimetutuma. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati nateremsha moto pale kutoka mbinguni, namwambia Baba. Tena nakumbuka nimwambia amejileta mwenyewe. Nilikuwa namwambia wewe, watu tunawinda watu waokoke, wewe unajileta leta eh? Alafu pombe inasikiaga upako. Inasikia. Wewe hata akija mtu mlevi anakwambia niombee, useme sasa unajua sometimes mpaka pombe hiyo iweze kutoka, huo sio upako. Mimi nakwambia piga power. Wewe piga power, sema power. Sema power. Mbona sikusikii? Sema power. Sasa utampiga power ambayo wewe hauna. Lazima uwe na power. Nikateremsha moto pale juu yake. Kaanza kupiga makelele, ah, jamani mimi pombe kwisha kabisa, anatangaza. Bwana anasema mtumishi, mimi unajua nilikuwa namtesa sana mke wangu. Nikamwambia mara kwanza ulikuwa hujui kama unamtesa mke wako? Hapo tunaongeana. Ulikuwa hujui kama unamtesa mke. Sasa leo dhambi zangu kwisha, anawatangazia watu wengine. Sasa mimi jamani ni mtu mpya, nimeshapokea upako. Baada ya muda watu wametokeza madirishani na mlangoni, wamejaa wanachungulia hivi. Wakati wanachungulia namna hii wamekuja, nikawasikia wengine wanasema, afadhali ametusumbua sana huyu. Afadhali katusumbua sana huyu. Maana wamejaa humo ndani milangoni humo. Baadaye nimemaliza kumwombea namna hiyo, ile hela aliyokuwa ameshika, anasema mtumishi chukua. Namwambia ya nini? Anasema sadaka. Eti sadaka. Sadaka pesa ulikuwa unataka kununulia pombe imegeuka kuwa sadaka. Saa ngapi? Eti sadaka hiyo. Nikaichukua nikampa yule dada reception, namwambia chukua, alikuwa anataka kulipia pombe. Yule dada akasema, ah, sitaki, unanipa moto, unanipa moto mimi, siutaki kabisa moto. Kwa nini? Kwa sababu ni fire fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Unajua kuna jambo nalisikia, ngoja tutoe sadaka mara moja. Tutoe sadaka mara moja. Ay. Ninaona kifua cha mtu kimejaa ndani yake. Ndaraka salama kashia mantala bashia mantaya. Kuna wimbo unausikia? Utaimba wimbo, utaimba. Piga na keyboard pia. Yuko Mungu atusaidiaye katika Roho Mtakatifu. Sema ameni, ameni basi. Sema ameni, ameni. Hakikisha unapokea hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka. Tutoe sadaka kwanza mara moja. Jambo la muhimu, jambo la muhimu. Mante kosakata ya masia bantarabakora masia. Mwambie Mungu niandae mimi, niandae ili kongamano. Niandae. Niandae. Umekuwa na ugonjwa umekaa muda mrefu, unasema ugonjwa usugu. Hakuna ugonjwa sugu zaidi ya damu ya Yesu. Haupo. Haupo. Tumeona haupo. Haupo, tunakueleza haupo. Katika jina la Yesu aliye hai. Yote yanawezekana mbele za Roho Mtakatifu. Alipo Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Milima inayeyuka mbele yake, maandiko yanasema kiti chake ni mlima wa moto. Biblia inasema yeye ndiye ambaye anaketi kwenye kiti ambacho kunatoka umeme na radi, yeye aliye hai. Milima inayeyuka mbele yake. Yeye ni Mungu aliye hai peke yake, katika jina la Yesu aliye hai. Mante karobo shata la mashia mantaya. Monta kariamba santa ya makora bashia. Rekoka sia mantika salaba konta la mayande. Yendele kosia mantoro bosike riande. Manto karobo shanta la bayanda lebosia manti. Reshikanta la mashia. Manto raboshanda. Unapoweka hiyo sadaka yako pia moyo wako ukimwambia Bwana kwamba niko tayari kwa ajili ya kongamano hili Bwana. Na naweka sadaka yangu Bwana inayoenda na moyo wangu, inayoenda na moyo wangu. Inayoenda na moyo wangu, inayoenda na moyo wangu. Ninaona Roho Mtakatifu akisaidia maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Milima inayeyuka mbele yake. Nani kama yeye Bwana? Nani kama yeye Bwana? Nani kama yeye Bwana? Nani kama yeye Bwana? Nyosha hivi mkono wako na sadaka yako. Simama juu mara moja. Nyosha juu, nyosha juu. Wewe ni Mungu wa kiagano. Ibada ni chakula chako e Bwana. Pokea ibada ya sadaka katika jina la Yesu aliye hai. Wakati watu wako e Bwana wanakupa hiyo sadaka, ni huyo mama anakupa hiyo sadaka, ni huyo baba anakupa hiyo sadaka, ni huyo kijana anakupa hiyo sadaka, ni huyo dada anakupa hiyo sadaka. E Mungu, naomba pokea, pokea, pokea kwa moto na fire, pokea kwa nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai. Karibu kwa ajili ya sadaka, karibu kwa ajili ya sadaka. Anzia kule nyuma mara moja.
Kimbia kwa ajili ya sadaka. Karibu kutokea kule nje. Karibu, karibu, karibu. Yes. Yes. Kanta rabashalabashia. Mora shanta rabashintururururabashanta labashinta lamashia. Manto rabosha. Ukishatoa sadaka pata utulivu kidogo ni kuongoza ili ombi. Tunaondoka sasa hivi. Mare shotalabashia mantalabashi. Yote rabashi, yote yanawezekana. Je, kuna neno gumu asiloliweza? Mantirabashalabasikaramaya. Yes, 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 yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Hakikisha uondoke, ukishatoa sadaka unatulia hapo ni kuongoza ili ombi la muhimu. Yes, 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 yes. Oh, tazama, achilia sauti yako, achilia sauti yako. Mungu wa wote wenye mwili. Ukitoa sadaka kaa, ukitoa sadaka usiondoke. Usiondoke, ni kuongoze ombi la muhimu sana. Usilo liweza tazama, wewe ni Bwana. Paza sauti yako. Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna? Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako mbele za Bwana Yesu. Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna gumu lolote usilo kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Je, Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako kwa Bwana, mwabudu Bwana. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema na mema, Tele, umejawa na neema na rehema. Oh, kama si wewe, kama si wewe, ningekuwa wapi? Kama si wewe, ningekuwa wapi? Nyosha, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Paza sauti yako kwa Bwana. Oh, kama si wewe, kama si wewe na rehema. Oh, umejawa na rehema na rehema. Oh, kama si wewe, kama si wewe, ningekuwa wa. Oh, kama si wewe, kama si wewe, ningekuwa wa. Oh, wewe umejawa na rehema na rehema. Wewe Bwana umejawa, umejaa na rehema na rehema. Nyosha mikono yako mpaka juu kabisa. Nyosha mikono yako mpaka juu kabisa. There is a power in the name of Jesus. Remember, kumbuka kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Huyu Yesu tunayemhubiri habari zake, oh, maandiko yanatufundisha ya kwamba alikufa msalabani, lakini taarifa njema ni kwamba alipoenda kaburini hakubaki kaburini, aliinuka, yuko hai mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, anaishi milele, anaishi milele, anaishi milele. Hebu mwambie kidogo kwamba Bwana naomba unijaze, Bwana naomba unijaze. Fungua kinywa chako, mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie naomba unijaze na roho wako. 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 Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Roho Mtakatifu anapita, anapita. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwambie kidogo, mwambie kidogo. Mwambie nimesikia habari zako. Mwambie lakini leo nataka upako wako. Mwambie leo naomba unijaze. Karobo shandarabakolia. Ninaona upako, ninaona upako, ninaona moto unapita, ninaona nguvu za Mungu zinapita, ninaona nguvu za Mungu zinapita, ninaona nguvu za Mungu zinapita, ninaona nguvu za Mungu zinapita. Jiachilie, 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 jiachilie. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, acha mazoea, endelea, endelea. Mwambie nijaze na roho wako. Mwambie nijaze na roho wako. Jioni ya leo nataka fire. Mwambie nataka power. Mwambie nataka ujazo, nataka ujazo. There is a power in the name of Jesus. Karobo shandaraba shakata. Karobo shandara. Oriabashanda. Rekarabasha. Endelea, endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea. Yale mapepo yaliyowashika yanawaachia, yanawaachia. Watu wakijazwa mapepo yanaachia, mapepo yanaachia, mapepo yanaachia, mapepo yanaachia, mapepo yanaachia, kwa sababu yanaona fire, yanaona moto wa Roho Mtakatifu kila mahali. Karobo shandaraba.
Nyosha mikono yako mpaka juu kabisa. Hiyo ni lala salama ya siku ya kwanza. Wewe unaitwa upako wa Alfa. Unaitwa upako wa Alfa. Unaitwa upako wa Alfa. Mimi nakwambia, ukikutana naye Roho Mtakatifu, ukikutana naye unajua kwamba umekutana naye. You will never be the same again in life. Never be the same again. I know him. Nyosha mikono yako mpaka juu kabisa, mpaka kule nje. Kwa imani, Roho Mtakatifu yupo mpaka kule nje. Nimeona Mungu akigusa watu hata mahali ambapo hatupo, lakini yeye ni Mungu ambaye yuko kila mahali. Nina hesabu kwenye kwa sauti yangu. Ninasema 1, 2, nikifika ile ya tatu utapiga kelele, utasema Yesu. Alafu utaendelea kuomba, utaendelea kuomba. Wengine watashangaa nguvu zimewatupa chini kule. Wengine watashangaa mwili kama ganzi. Wengine watashangaa kinywa kinaongea maneno ambayo hawayajui. Endelea kuongea yale maneno, ni lugha mpya Roho Mtakatifu anaweka. Atakujaza wewe dada, atakujaza wewe kaka, hautakuwa kawaida tena, hautakuwa kawaida tena. Nikikwambia hesabu, utahesabu ile ya kupiga kelele mpaka juu kabisa, mpaka kule nje utapiga kelele. Mapepo yanaelewa hiyo lugha, ni lugha ya kifalme, usiogope. Hiyo ni lugha ya kingdom ya Mungu aliye hai, usiogope. Ni lugha ya kifalme, mapepo yanaelewa, yanaelewa kelele tunazozipiga ya kwamba Yesu tujaze. Ninaenda kuhesabu, naenda kuhesabu, naenda kuhesabu, naenda kuhesabu. Wengine najua watadondoka. Achianeni nafasi, unganisha mistari katikati, unganisha mistari katikati, unganisha mistari, unganisha mistari mwa katikati, unganisha mistari hapo katikati, achianeni nafasi. Yes, unganisha katikati hapo nafasi. Yes, yes. Roho Mtakatifu anapita kila. Nyosha tu mikono yako mpaka juu, fumba macho yako, usiogope. Funga macho yako. Yuko hapa Bwana, yuko hapa. Yuko hapa. Mpaka nyuma, nyosha mikono. Siwaoni wengine kule nyuma, nyosha vizuri. Hiyo ni ishara ya kusalenda kwa Mungu aliye hai. Hizi ni siku za mwisho. Unahitaji Roho Mtakatifu akujaze ili ukabiliane na hali ya maisha iliyoko mbele. Mimi nataka nikuambie hali inakuja mbaya mbele. Kwa taarifa yako, hata ndani ya mwaka 2025 sina habari njema sana juu yako. Mambo yanayokuja mbele sio mazuri sana. You need power, you need power. Unahitaji nguvu zake yeye aliye juu. Nyosha vizuri mikono yako. Nikifika ile ya tatu utasema Yesu. Ninawaruhusu mnaweza mkakaa huku pia. Hata hao wa vyombo wabaki hapo. Yes. Yes. Nyosha tu mikono yako mpaka juu kabisa. Msiende mbali sana, msiende mbali sana. Nyosha tu mikono yako mpaka juu kabisa. Funga macho yako, funga macho yako mpaka nje kule. Utapiga kelele, utasema Yesu. Nikifika ile ya tatu, acha ustaarabu, achilia sauti yako. Power will come. Mbingu zimetuheshimu. Moto utashuka hapa. Mapepo yaliyoshika yatachomoka, kwa sababu Mungu ameamua kutuhudumia. Mungu ameamua kutuhudumia. Wengine watafunikwa na nguvu za Mungu aliye hai. Walio na magonjwa yanaenda kuchomoka. Mimi nakwambia upako halisi unaondoa mpaka magonjwa. Nimeona watu wakiponywa magonjwa yao wakati wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu juu yao. There is a power in the name of Jesus. Kwa kadi ya kiu yako, kwa kadi ya kiu yako. Wengine tayari wanajazwa, wengine tayari wanajazwa, wengine tayari wanajazwa. Wengine nitawawekea mikono, wengine sitawawekea, lakini jua kwamba Bwana amekujaza. Unayemhitaji ni Bwana, sio Emmanuel Nyambo. 1, 2, 3. Pokea fire, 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 fire. Pokea, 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 pokea. Wajaze, wajaze Bwana. Fire juu yako, fire juu yako, fire juu yako. There is a fire in the name of Jesus. Receive fire now, receive fire. Receive now. Fire juu yako kwa jina la Yesu. Wajaze Bwana, wajaze kwa jina la Yesu. Wajaze Bwana, wajaze fire. Oh, oh. Wajaze Bwana, wajaze, wajaze, wajaze. Touch, touch. Jesus name, Jesus, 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 Jesus. Touch, touch. Kemea, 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 kemea. Touch, kemea, kemea. Touch. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Wajaze, endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Acha kushangaa shangaa, endelea, endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea. Endelea, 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 endelea. Mpaka kule nje, endelea, endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Wajaze. Wanajazwa, endelea, wanajazwa. Wanajazwa, endelea, endelea. Mwalimu Mike. Mwalimu.
Endelea, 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 usiache, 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 usiache. Huo upako juu yako, huo upako juu yako, unajazwa, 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 unajazwa. Ndio, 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 ndio. Pokea, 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 pokea. Unajazwa, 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 unajazwa. Endelea, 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 endelea. Ndio, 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 ndio. In the mighty name of Jesus. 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 In Jesus. In Jesus. In Jesus. Usishangae shangae. Endelea, endelea. Kwa kadri ya kiu yako. Pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. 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 Karabashandarabakora. Ridorobo sandarabakia. Rimandara. Rindorobo sandarabakara. Korabasada. Hiyo lugha. Nena kwa lugha. Nena, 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 nena mtu wa Mungu. Wewe uliyepewa neema ya kunena, nena kwa lugha, unajazwa, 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 unajazwa. Ndio, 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 ndio. In the mighty name of Jesus. Karabasanda rabako. Rimanda rabasaya. Risanda rabako rabasia. Rindorobo sanda rabakanda. Rikonda rabasia. Rindorobosa. Rimanda rabasia raba. Risanda rabako rabasaya. Korabasanda rabakora. Pokea, pokea, pokea hicho kipawa. Rabosanda rabakanda. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Jazwa, jazwa, jazwa. Jazwa hizo nguvu. Jazwa huo uwezo. Jazwa, jazwa, jazwa hizo nguvu. In the mighty name of Jesus. Roho wa Bwana anakujaza. Roho wa Bwana anakujaza. Rabosa risandara pakora. Maisha yako yanabadilishwa kabisa. You will never be the same. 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 Yes. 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 Endelea, usiache. Usiache kuomba. Endelea, ng'ang'ana, ng'ang'ana mbele za Bwana. Jesus. Karabasha. Rinda rabasha. Ribata rabasha. Rindo robos. Yes. Yes. Yes, yes. Endelea, endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache.
Endelea, usiache. Endelea, endelea. Endelea, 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 usiache. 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 Karabashanda rabako. Endelea, usiache, usiache. Usiache, endelea. Yes. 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 The mighty name of Jesus. Yes. Endelea, endelea. Jesus. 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 Oh. Oh. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord.